Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru tena Mungu kwa neema. Binafsi napenda kumwadhimisha sana Bwana, kumwambia Bwana ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema, ni kwa neema. Yaani muda mwingi napenda kumwambia Mungu ni kwa neema, ni kwa neema. Yaani namwazimisha, unastahili, unastahili. Katika kitu ambacho Mungu amenibarikia cha tofauti ni hicho. Yaani sitaacha kumwambia Mungu ni wewe, unastahili, unastahili, unastahili. Ni nani kama wewe? Tumesha wamezungumzia habari za wazee 24. Hakuna wanachokisema zaidi ya unastahili, unastahili, unastahili. Utukufu ni kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu pia kwa neema nyingine. Muona siachi kushukuru. Tunamshukuru Mungu kwa neema nyingine ambayo ametubarikia tena. Jumapili hii ya leo tarehe 25 ya mwezi wa 5 2025. Tunamaliza maliza hivyo mwezi wa 5, tunazikata mwaka hivyo ndo unaisha. Tunaukaribia uzee sasa. Wengine kama ni uzee na vinginevyo. Neno la Mungu leo umetubarikia kwa nalo andika jilinde na tamaa. Ikiwa na daftari na kalamu andika jilinde na tamaa. Tamaa ni kupenda zaidi kitu fulani kuliko kitu kingine. Mtumishi wa Mungu hupaswi zaidi kupenda vya ulimwengu huu kuliko vya Mungu. Kupenda ya kimwili zaidi kuliko mambo ya kiroho. Bado tunaishi kwenye tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi kwenye tamaa. Ni kweli kuna nafasi fulani unaweza ukawa unapitia kwenye maisha. Ni nyakati ngumu sana. Kuna vitu kwenye maisha yako unatamani viwepo, lakini kwa wakati uliopo havipo. Unaviona kwa jirani, unaviona kwa mtu mwingine anavyo. Tamaa. Tamaa. Kanisa la leo limeharibika na kitu hivyo. Vitu hivyo peke yake vimeliharibu kanisa la leo. Watumishi wa leo Mungu tumekuwa na tamaa zaidi kuliko kumtafuta Mungu. Tunatamani sana fedha, tunatamani sana mali, tunatamani sana vitu vya dunia hii. Na jambo ambalo limeathiri mpaka kondoo wao, na leo wameuacha wokovu, wamekimbilia kwenye tamaa na mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa. Tumepewa sheria ambazo tunatakiwa kwenda nazo kwenye Kutoka 20:14 hadi 17. Kuna amri pale ambazo Musa alipewa mtumishi wa Mungu. Kutoka 20:14. Bwana Yesu asifiwe. Tuanzie 12. Uheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. 17. Usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Usitamani. Tamaa hii imeingia leo kwenye nyumba za ibada. Watumishi wa Mungu tumekuwa na hii wengi wao. Na hata kanisa la leo kondoo wengi tunaishi Kwenye tamaa. Tunatamani zaidi vile ambavyo tunaviona tuwe navyo, lakini sio kila ambacho unakiona kwako ni salama zaidi. Moja kati ya mbinu kubwa ambayo shetani anaitumia hata leo ni hii, kwa sababu ameshajua asilimia kubwa ya watu wengi wana tamaa, na ndio maana zinatengenezwa vitu vingi zaidi ili kumkamata mwanadamu, kwa sababu anajua ana tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata Yesu alipokuwa amefunga, alipokuwa kule mlimani, shetani akamuonyesha zile miliki zote, alipomchukua akamuonyesha. Lakini Yesu akamuonyesha, akamwambia kuhusiana na Torati, imeandikwa, hakutamani vya dunia, miliki na vyote vya dunia aliviona si kitu. Kanisa la leo tunaishi kwenye tamaa. Kuna hali fulani ya maisha tunaona watu fulani wanaishi, tunataka tuyaishi, lakini hamjui siri ya huyo mtu kuishi hayo maisha anayoyaishi. So kila aliyefanikiwa ni Mungu. Kuna wengine, kuna vitu vya ziada wanavyotumia katika mafanikio yao, lakini wengi tumetamani hivyo. Kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia, nilikuwa siku moja anazungumza naye hapa, ananiambia hakuna watu wanaoenjoy usingizi kama watu wa hali ya kawaida kuliko wenye hali ya juu zaidi, kwa sababu wao kulala kwao ni muda mdogo sana. Muda wote wanawaza adui yu wapi, anatuwinda, tunawindwa, tunawindwa. Lakini wengi tunatamani maisha haya kuyafikia. Bwana Yesu asifiwe. Tujiepushe na kitu kinaitwa tamaa. Kila kitu Mungu anakupa kwa wakati wake na muda wake ukifika atakupa. Wakati wa Mungu ukifika huwa ni sahihi siku zote, atakupa. Haimaanishi kuwa na fedha na mali ni kitu kibaya, hapana. Lakini tamaa yako zaidi iwe kwa Mungu ndio akupe, sio kwenye vitu. Na ndio maana wengi leo wamepoteza wazazi, wamepoteza watoto kwa sababu ya tamaa ya kutaka mafanikio ya haraka zaidi. Na ndio maana watu wengi tumefungwa akili tunapoweza kutengeneza watumishi wameweza kuwakamata hasa wa uongo, kwa sababu wanajua kabisa watu wana tamaa ya mafanikio ya haraka zaidi. Kampuni nyingi za kubeti zinazidi kufunguliwa kila panapoitwa leo, kwa sababu wanajua watu wengi wana tamaa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa. Tukipona kwenye tamaa, safari inakuwa nyepesi tu kuikaribia paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 5:28 anasema kumwangalia mwanamke na kumtamani tayari umezini naye. Kumwangalia na kumtamani tayari. Manake kitu chochote ukileta tamaa kuna uovu pale. Lazima utakuwepo. Hata vijana wa leo hii neno hapa limesema ukimwangalia mwanamke na kumtamani tayari kuna tamaa inaingia hapo. Unakuwa kuna uovu tayari unaumbika pale. Pointi sio kumwangalia, pointi ni tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kutamani. Haijalishi huyu ni wa fulani au ni wa fulani, lakini umetamani, tamaa. Hicho tu kinaweza kusababisha ukokosa ufalme wa mbinguni. Tamaa. Haijalishi unaomba kupitiliza, unafunga kupitiliza, lakini kama ndani yako una tamaa, unaweza kusababisha ukabaki. Tamaa. Tamaa kubwa ni hiyo. Uzinzi, mali, fedha na vitu ambavyo dunia hii vinavikimbilia zaidi kuliko Mungu. Mtumishi wa Mungu hapa kuna ibada moja alizungumza akasema kuhusiana na habari ya mavazi na vitu vingine.
Akasema hakuna sadaka nyingi inayopelekwa kwa shetani kama hiyo, kwa sababu tunatamani kuiga mataifa mengine wanavyoishi kwa kutazama kwenye mitandao ya kijamii, kuona watu fulani maarufu na kudhani hayo ndio maisha. Tunaenda na fashion, trending, lifestyle za kimataifa ndizo ambazo tunazitaka leo kuziingiza kwenye ibada, kuziingiza kwa watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu yoyote popote pale alipo, ya kwamba kitu pekee kinaweza kusababisha ukavuka ni tamaa. Vijana wengi leo wamepotea kwa tamaa. Tamaa. Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 27. Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 27. Ili neno karibia vijana wengi tumepotea kwa sababu ya hiki, na hili kinatokea kwa sababu tumejawa na tamaa. Asilimia kubwa ya watu ambao tunawafuatilia katika ulimwengu huu wa leo wamepotea kwenye hili, lakini sisi tunatamani kuyaishi maisha yao kwa sababu ya tamaa au maarufu walionao. Basi ndio maana tunahitaji kuishi maisha hayo. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 neno la Mungu linasema, hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za mwili. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo na asili. Wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Dunia ya leo kwa sababu ya nini? Tamaa. Point kubwa ni tamaa. Imesababisha leo wanawake wameacha matumizi ya asili yao, wanaume wameacha asili yao kwa sababu ya tamaa. Na issue sio tamaa, tayari adui ameshatambua ya kwamba kinachowabadilisha hawa watu katika ulimwengu huu wa leo ni tamaa peke yake. Kutaka nini? Fedha, mafanikio. Kutaka mwingine hata hajui, ila kwa sababu ya kuiga ughaibuni wanaishije. Bwana Yesu asifiwe. Tuache hii tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mungu aliwaacha, tayari aliwaacha. Hakuna kitu duniani ambacho utakifanya Mungu hajakuonya. Lazima alisema na wewe, mwanangu acha hichi. Lakini bado tukawa wakaidi, kwa sababu wengi wetu hatuijui sauti ya Mungu ikisema na sisi. Wapo wengine wanakemea kabisa hata hiyo sauti ya Mungu. Inapomwambia vitu fulani anaona kama ni adui ndio anamwambia, anakemea. Kwa sababu wengi hatujui pia sauti ya Mungu inasema nini. Ni ipi? Mungu akawaacha wafuate tamaa zao za aibu. Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili, na dunia inachekelea. Inaona sawa. Wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wala mchafu wala mwenye tamaa.
Wakaacha matumizi yao ya mke ya sahihi, wakawakiana tamaa. Na wapo wengine ambao kuna baadhi yetu wanasali kabisa kwenye makanisa, wanakaribishwa mjumuike nao, kisema haki sawa, haki za kibinadamu, lakini neno la Mungu linakataza. Wanaume nao hivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Kwamba kumbe kuna malipo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna malipo eh? Sodoma na Gomora kilichomwa kwa sababu ya hiyo tamaa. Sitastaajabu pia kuona tena California, sababu ndiyo hiyo. Kwa sababu ukifuatilia pia asilimia kubwa ya hawa wapo pale. Na wengi tupo nao kwenye ibada, tunasema kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa taarifa karibia wanamuziki wengi mashuhuri duniani wapo kwenye hili. Lakini sisi tunawasikiliza hao na kuona wana manufaa kwetu. Kwa nyimbo zao tunasikiliza, maisha yao tunayasikiliza, na unajiita ni mtumishi wa Mungu umeokoka. Lakini wananena kuhusu hili, wanashadadia hili, wanatangaza kuhusu hili. Football duniani leo hii ipo kwenye hili, inapamba na kusema ni haki. Na watumishi wa Mungu tuliokoka tunasema hamna shida, hamna shida kabisa, maisha ndivyo yalivyo. Tupo kwenye nyakati za mwanzo wa mwisho wa ulimwengu. Jipange sawa sawa. Yapo mengi makubwa ya kustaajabu utayaona wakati huu, kwa sababu muda wowote unyakuo huu hapa. Jipange sawa sawa. Utakuta una beti, utakuta unatazama msanii fulani, utakuta unaishi maisha fulani ya dunia, utakuta unahangaikia vitu vya dunia zaidi kuliko vya Mungu. Jipange sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa. Luka 12 mstari wa 15. Injili ya Dr. Luka 12 mstari wa 15. Injili ya Dr. Luka hii. Luka alikuwa ni daktari. Msishangae unasema mbona hajaandikwa Dr. Luka? Ni daktari huyu, alikuwa ni daktari. Kwa haijalishi kuna watu wengine ni madaktari wanaogopa kuwa watumishi wa Mungu. Luka alikuwa mtumishi wa Mungu vizuri tu. Luka 12 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema akawaambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Kumbe unaweza ukawa na vitu alafu upo kitandani hapo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na mali alafu upo kitandani pale. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unaweza ukawa unakimbilia vya dunia zaidi alafu umelala pale. Na naamini wapo wengi zaidi wana fedha, wana mali ambazo walizokuwa wanazihitaji, lakini asilimia kubwa ya wazazi wao wengi wamewapoteza. Wanaishi maisha magumu kuliko wanavyofikiria, kwa sababu maisha ni masharti, hayana raha tena.
Bwana asifiwe. Wanaishi maisha magumu sana. Lakini sisi tukiona wanapita na V8, tukiona wanamiliki nyumba za kifahari, tunasema yale ndiyo maisha. Mungu ametubariki, yale ndio tunayoyataka. Ni kweli, lakini uliza vinatoka kwa Mungu. Sio tu wanadamu pekee. Wengine wao sio watu. Lakini tunataka kuishi. Tunataka tuambiwe vitu line line, vitu line kila siku. Lakini habari za kuambiwa tuache dhambi, tuache kuifuata namna ya dunia hii, tumtafute Kristo, hatutaki. Tunataka tamaa zaidi ijae ndani yetu. Tamaa. Angalia kipato chako, kinaweza kuafford hicho kitu? Hakiwezi. Tulia. Fanya kile ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Usifose zaidi. Kila mbuzi anakula urefu wa kamba yake. Usitamani kitu cha mtu mwingine. Hujui tabu anayopata naye. Usitamani maisha ya mtu mwingine. Neno la Mungu limekataza kwenye Kutoka. Fanya maisha yako. Mimi ndio maana naamini kwamba kwenye hii dunia wakati mwingine hakunaga mtu ambaye hata anafuatilia umekula nini au unaishije, ingawa wapo kwa uswahilini. Lakini wewe mwenyewe ukijijua unaendelea tu na maisha yako. Uzima wa mtu hautokani na vitu vyake. Uzima wa mtu hautokani na vitu vyake. Wapo watu leo wanaumwa wamelala tu, lakini hamna kitu. Na huu uzima pia unawezekana pia kiroho, kwa sababu wengine usiona una fadha na nini ukafikiri ndio bora sana. Adui anapandikiza watu wa namna hiyo ili muone hayo ndio maisha. Kampuni hizo zinazidi kuwa nyingi, mnaonesha watu wameshinda, watu wamefanya nini, ila ni michezo. Mingi wa michezo, mingi wa ni michezo. Tunasikiliza watu wengine kwenye vyombo vya habari, tunaona watu wameshinda, tunachekelea, tunasema na mimi acha nijaribu. Tamaa, hujajua kilichojificha nje ya huo mchezo unaocheza. Na watu wa namna hiyo ni watu waliookoka zaidi, wanashadadia haya. Tupo tayari kulipia viingilio vya milioni, hatutaki. Tuna uwezo wa kulipia bando la mwezi mzima, lakini kutoa asilimia 10 tu hatuwezi. Tunatoa vilivyo dhaifu kwa Mungu, lakini tamaa kwetu ni mbele zaidi, kwa sababu unategemea ile 10,000 5,000, ukibetia itakuja milioni. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 22. Timotheo. Yaani hakuna kitu kinachouma nakutana na kijana ameokoka, anahitaji kijana ameokoka, sasa mimi nimeokoka, afu namsikia anakuambia mkeka umechanika, timu haijatoa. Lakini ukimwambia leo ulisoma Biblia eneo gani, hajawahi kusoma. Lakini ukimwambia timu na timu gani inacheza, anajua. Bwana Yesu asifiwe. Timotheo wa pili sura ya 2. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema, lakini zikimbieni tamaa za ujanani. So kimbieni tamaa za ujanani, sio utoto. Zikimbieni tamaa za ujanani, mkafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Zikimbieni tamaa, tamaa. Nazungumza na wewe, tamaa za ujanani. Watu wa leo tunakuta mtu ni mtu mzima, tamaa.
Tamaa. Hujafanya nini? Vijana wadogo, tamaa. Kila kitu Mungu amekiweka kwa mpangilio. Kama uliambiwa utafanikiwa ndani ya miaka 10, subiri. Unataka ndani ya miaka 2 una kila kitu. Tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa. Kama Mungu amekubarikia huduma, ndiye ndo atajenga. Lakini unakuta kuna watu wanatoka wanaenda hata nchi zingine kwa kutafuta fund ama fungu fulani. Tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ampongeze sana Mama Fredi pale kwa sababu hata anafungua biashara yake. Sasa itakuwaje? Nikamwambia hata kama vipo viwili vitatu, fanya kwa sehemu yako. Ipo Mungu pia hapo utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kuna vitu vichache kwa namna gani, wewe toa tu kinachoitwa tamaa. Fanya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kipindi nipo chuoni nilikuwa sina laptop. Nilikuwa natumia tu smartphone. Lakini kazi zangu zilikuwa zinahitaji sana kompyuta. Lakini alitokea kijana mmoja akanambia, kwenye maisha haya watu wanatazama kwanza wewe una nini. Musa aliulizwa una nini? Nasema nina fimbo. Piga hii wana wa Israeli waende wavuke. Akasema una nini? Nikamwambia mimi nina simu peke yake. Akaniambia fanya ili mtu akiona aseme wewe umepungukiwa hichi ila unajua. Bwana Yesu asifiwe. Kama una uwezo fulani na kile ambacho unacho fanya ili mtu atakapohitaji kuja kuwekeza kwako aseme wewe ulikosa hichi tu ila kitu fulani unacho. Usianze kuwaka tamaa. Ukifuatilia yote waliofanikiwa asilimia kubwa walisubiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikiza sura hata mama anasema kipindi hiyo kliniki inaanza walikuwa tu wameweka sehemu vitu viwili vitatu wakaanza kazi. Lakini miaka inazidi kwenda ndio yale mabadiliko yanatokea. Lakini kuna watu tunahitaji ile ile siku ya kwanza tukifika kila kitu kiwepo. Tamaa. Mbona fulani anafanya zaidi, anauza zaidi kuliko fulani? Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu Mungu kampa riziki yake. Wewe utapata leo, mwingine kesho. Lakini wewe unataka upate wewe. Tamaa. Kwa nini mbona anauza fulani kuliko mimi? Tamaa. Tukimbie tamaa za ujanani. Tufuate iliyo haki, tufuate Kristo peke yake. Kile ambacho kipo kwenye dunia hii, kwenye Zaburi ya 20 inasema nchi na vitu vijazavyo ni mali yake. Maana yake na vitu ambavyo tunaviona sisi katika dunia hivi vyote ni vya kwake. Umepewa, unachotakiwa wewe ni kudai tu kila siku. Mungu nataka unipe. Ila usiwe na tamaa ndani yako. Toa hiyo tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tusogee sura ya 3 pale. Timotheo hiyo sura ya 2, togee Timotheo hiyo, Timotheo wa pili, togee sura ya 3 pale. Mstari wa kwanza. Lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa nyakati za hatari. Ndizo ambazo tunaziishi leo. Tupo kwenye nyakati za mwanzo, tupo kwenye nyakati za mwanzo wa mwisho wa ulimwengu. Kutakuwa na nyakati za hatari zaidi, na ndizo ambazo tunaziishi leo. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Zamani ilikuwa mtu anaweza akaenda kwa mjomba, kwa shangazi, akasoma, akaishi vizuri, akaishi. Lakini leo hii haipo hiyo. Mtu anajiona yeye ni bora zaidi kuliko mtu mwingine. Leo hii kuna watu msiba au changamoto fulani ikitokea kwenye familia, anasubiriwa yeye kwanza mpaka afike, ndio mambo mengine yaende. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, kupenda hela zaidi. Bwana naulizia njia hapa inatoka, una shilingi ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Wenye kupenda fedha.
Jamani, naweza mkanisaidia gari yangu imekwama hapo, una shilingi ngapi? Utu haupo tena. Bwana Yesu asifiwe. Wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, kujisifu. Hey, bila mimi pale hakuna kinachoenda. Bila mimi pale hakuna kinachofanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kujiona juu zaidi. Mimi katika kitu ambacho namwambiaga Mungu siku zote ni hicho. Naomba Mungu niepushe kitu kinaitwa hicho, kujiinua. Watu wengi waliojiinua kwenye Biblia walishushwa. Kuna kitu kinaitwa fedha, ndio hicho tunachokizungumza. Ukishapata fedha unajiinua. Mimi ni bora zaidi kuliko yule asiyekuwa nacho. Kujiinua, kujiona I'm the greatest, I'm the chosen. Kujiinua. Tatizo, tatizo. Mungu anapenda kuinuliwa yeye, sio wewe. Muinue kwanza Kristo. Kila unachokifanya muinue Kristo. Mwambie Kristo umefanya, Kristo umefanya, Kristo umefanya, Kristo ndio umefanya, ndio umefanya. Sio unajiinua. Mimi ndo nimefanya. Yaani pale mimi ndo nimefanya pale. Mimi ndo nimefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine tunashindwa kuvifanya kwa sababu ya hiyo. Na Mungu atusaidie sana. Wenye kiburi, hata sisi tunaweza kama akina Kora. Bwana Yesu asifiwe. Wenye kiburi, kama kuhubiri na sisi tunahubiri, tunaweza kama wewe mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kama fedha sisi tunazo, kama vitu na sisi tunavyo, neno la Mungu na sisi tunalijua. Leo unakutana na mtu unamshuhudia habari za Yesu, anakwambia mimi mwenyewe yani nipo kwenye wokovu miaka mingi, hakuna utakachoniambia wewe cha tofauti. Ndio kanisa la leo. Bwana Yesu asifiwe. Anakwambia mimi nimeokoka muda mrefu sana, najua Biblia, najua kusali, unanificha utaniambia nini? Viburi, viburi. Na wakati mwingine Mungu pia anazungumza na wewe, ila tunakuwa na viburi na ukaidi. Bwana Yesu asifiwe. Viburi, viburi. Kuna wakati Mungu anaweza kusema nawe kupitia watumishi, ukaishi kama wanakusema. Hawa watumishi wananisema Bwana, mbona mimi nafanya hichi? Bwana Yesu asifiwe. Mtu yote anayekusema anakupenda. Yaani ukiona kuna mtu anakusema, wakati mwingine anakupenda, anataka ubadilike. Ingawa kuna wengine pia wanakusema kwa wivu. Wenye kutukana leo imekuwa ni fashion. Mtu anamwambia mtoto wake neno zito, anamwambia wazazi wake neno zito, anamwambia ndugu zake neno zito. Matusi ya nguoni ni fashion. Na ukimtazama mtu huyo anasema ameokoka, anataka kwenda mbinguni. Sio maneno yangu, ni neno la Mungu limesema. Waraka wa pili wa Timotheo sura ya pili, sura ya tatu, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 3, anza mstari wa kwanza. Soma taratibu. Wenye kutukana ndio tunaoishi nao leo. Wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya shughuli suluhu, wasiotaka kufanya suluhu, wala wasingiziaji. Bana, ili jambo tulitatue hapa. Mimi siwezi bwana.
Mimi kwanza huyu yani hapana huyu. Hatutaki hata suluhu. Tunakosea na binadamu. Kuna mahali unaweza kuteleza. Lakini fuatilia, hivi vyote vipo leo. Watu hawataki suluhu, watu hawataki mapatano, watu hawataki makubaliano. Mtu yupo lazima amtoe ndugu yake, dada yake, familia, hata wazazi. Wanatengenezeana jealous, wanatengenezeana uadui. Watu hawataki suluhu. Wapo lazima watoe ndugu zao ama wazazi wao kwa ajili ya kutaka fedha au mali, kwa sababu suluhu haipo ndani yao. Wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasiotii, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiandaa mkesha hapa, hakuna atakayekesha. Watu watalala, watu wengine watasingizia tumechoka. Ingekuwa ni mkutano mkubwa wa msanii fulani anakuja hapa, watu wangejaa. Bwana Yesu asifiwe. Waefeso 5:5. Waefeso sura ya 5, neno la Mungu linasema, tasoma kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu. Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi wa ufalme wa Kristo na Mungu. Wa ufalme wa Kristo na Mungu. Mwenye tamaa, mwasherati, yani maana yake umeoa au umeolewa, unaendelea na michepuko, wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na wa Mungu. Hakuna huyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mdoto tunaomba toba, tunaomba utakaso kwa ajili ya kutoa uchafu na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliye na ufalme wa Mungu. Huyo mwenye tamaa, tamaa yako ni zaidi ni kwenye nini? Bwana Yesu asifiwe. Nakupa muda tu kusema tamaa yako wewe zaidi ni kwenye nini? Kumpenda Mungu zaidi ama vya dunia? Tamaa yako ni kumtafuta Mungu zaidi ama kutafuta vya dunia? Sije kusikia mtu anakuja hapa anaomba, sasa Mungu mimi tamaa yangu nataka kukutafuta wewe. Yaani nikikaa muda wote natamani kukutafuta. Natamani tamaa yangu iwe kwako. Lakini tunapeleka Mungu. Kikweli na mimi mtumishi wako sina hata Vicks, sina nyumba, sina ST, sina Range. Tamaa yako ni nini zaidi? Lakini kutaka kumjua Mungu haipo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, angalia chumba changu kimoja tu. Tamaa yako ni ipi zaidi? Kwa Mungu ama kwenye vitu? Kupenda Mungu utakuwa kupo kwako. Andika turudi kwa Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Waraka wa kwanza wa Timotheo. Kati na Mungu ananipa hii neno, nilikuwa nimetoka siku moja hapa. Koti langu lilikuwa limetoka kifungo. Kuna mama nikaenda kushona sehemu moja hapo. Kakutana na mama mmoja hivi akaniambia, mimi sina uzi wa kushonea koti hili. Koti langu ni jeusi. Kifungo kimoja kilitomoka. Sema sina koti, sina uzi, sina sindano, lakini nakupa uzi huu. Nenda duka lile pale, atakushonea, mwambie tu akupe sindano tu hapo ushone tu hapo kwenye ile koti. Kaambia sawa, akanipa ule uzi. Upo hapo. Kufika kwenye ile duka pale, nikamuelezea kama alivyonielezea yule mama. Akanambia sindano ipo. Una bei gani? Bwana Yesu asifiwe. Una bei gani? Nikamuelezea utaratibu ambao nimeupata kule. Nikamwambia hapa nimeagizwa ya kwamba nikifika hapa Kuna huu uzi utaniwekea kwenye, wewe una sindano uniwekee. Akaniambia mimi sindano hizo nazo za kuuza tu, sina kutumia. Nikamwambia sindano nauzaje? Sindano moja shilingi 100. Ni sawa. Kampa 100 yake pale, nikaondoka. Nikarudi pale. Kaniambia vipi umefanikiwa? Nikamwambia nimefanikiwa. Lakini ulivyoniambia sivyo, amehitaji nimpatie kiasi fulani cha fedha. Kiasi hicho nikampa. Akanambia hilo ndo kanisa la leo. Hao ndio watu waliookoka. Kumpenda Mungu hakumu kwao tena. Watu wamejali sana fedha. Kuna wakati mwingine haijalishi mtu ana V8 au amekuja pale na gari ya kifahari, lakini kwa sababu unamuona amekuja amependeza, amevaa vizuri, unashindwa kumsaidia, unataka kidogo cha kwake akupe na wewe. Moja kati ya watu waliofanikiwa zaidi duniani ni wale walioenda kwa matajiri kutokuomba, njaa njaa sana, tamaa tamaa. Ukionyesha njaa ama tamaa sana mbele, hakuna hicho kufanikiwa kwao. Na hata watu wengi waliofanikiwa hawataki watu ambao wanaonyesha sana njaa kwao. Ukiona na mtu aliyefanikiwa siku ya kwanza, usianze kumuonyesha una njaa sana. Usianze kutaka hivyo. Tamaa tamaa vya ajabu ajabu. Muda mwingine jikimu kwanza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa. Vitu vidogo tu. Vitu vidogo. Unatazama kwenye vyombo vya habari unakuta mtu kamtoa mtu mwenzie kamchoma kisu kwa sababu ya nini? Ya shilingi 500, shilingi 200, shilingi 300. Tamaa vya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Inasemaje? Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo sura ya 6 mstari wa 9 na mstari wa 9 na wa 10. Sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10. Itasoma kwa msaada wa Roho wake Mtakatifu. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, wenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika jaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, hao wenye kudhuru ziwatozazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la ubaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu makali. Moja kati ya kitu ambacho watu waliofanikiwa wanaumiza watu wengine ni pamoja na hichi. Sina, lakini hata kile kidogo cha kwangu nataka pia. Moja kati ya makanisa pia yanayopitia kwenye hii changamoto pia ipo. Jimalize. Jimalize. Kuna sadaka pale kujimaliza, kuna sadaka sio ya nini, kuna nini? Toa, toa, toa. Toa hiyo iliyobaki ndogo, toa. Utapewa. We toa. Sasa tunapoelekea mbele itakuwa nafika kipindi watu watakuwa wanasimama mlangoni pale. Au leo atoke mtu hapa ana hela. Umeambiwa mtoe pale na mtumishi. Atakayetoka ana hela hapa atoki. Tunapoelekea mbele. Utakuwa mnatoka kanisani mnakaguana. Ambaye ametoka pale ndio changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Warumi 6:19-20. Mungu atusaidie tupone kwenye hilo. Tusiwe na hizo tamaa, tamaa, tamaa sana. Kama unaona kabisa unacho na kuna mtu amekuja kwako hana, msaidie. Sawa, jitahidi kumsaidia.
Hata kama amekuja kwako ana uwezo kuliko wewe, msaidie. Fanya. Kuna mtu mmoja mtumishi hapa anatoa kitu kingine, anasema kuna alikuja mzungu mmoja huko. Akamwambia kila anachonunua na mimi natoa. Hakuridhika na kila ambacho anatoa. Hiyo inaitwa epuka hiyo tamaa. Tamaa za ovyo. Ila kwa utukufu wa Mungu utapewa. Si ndio Mamore? Utapewa kwa utukufu. Unapewa. Ibrahim alipewa. Na sisi ndio uzao wa Ibrahim. Maana ni vya kwetu. Nchi na vitu vijazavyo ni mali ya nani? Si ya Bwana. Hagai 9 ndio inazungumza sivyo hivi? Dhahabu na fedha za mali yake. Maana mtapewa, lakini kwa wakati anaotaka yeye. Ukitaka shortcut ni tatizo. Mwisho wake huwa ni kubaya. Hakuna cha shetani kilicho kizuri. Huwa kinaishia vibaya siku zote. Atamaliza ndugu, jamaa, marafiki, mwisho wa siku ni wewe. Punguza tu kinachoitwa tamaa. Useme mbona wenzangu wanalipwa 300,000, 400,000, mwingine analipwa 700,000, mwingine analipwa 800,000. Subiri. Subiri. Bwana Yesu asifiwe. Na utapewa. Utapata. Wakati wako ukifika utakuwa zaidi. Kwani Yusufu ilikuwaje? Sakaja kaja akawa kiongozi mkubwa tu, lakini kule alikuwa na maana gani? Alisubiri. Mitego hapa katikati lazima ipite hapa, ikuangushe. Utajaribiwa jaribiwa hapa kwa tamaa ndogo ndogo. Kuna watu wanauza utu wao kwa sababu ya shilingi milioni 3, milioni 4, milioni 2, milioni 3. Vitu vya kawaida jamani. Bwana Yesu asifiwe. Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Mungu atusaidie tutoke. Msienjoy maisha mnayoyatazama kwenye mtandao. Sio mengi halisia. Mengi ni uongo. Mengi ni AI, artificial intelligence inatengeneza. Mengine pia ni maigizo ambayo watu wanaishi. Kuna mcheza filamu mmoja nilimuona hapa, ukimtazama kwenye mtandao ni mtu maarufu sana. Nenda kaangalia anapoishi, utamwona muda wote anazurura na magari ya kifahari, lakini maisha anayoishi magumu. Anakwambia anatafuta nini? Brand. Anatafuta jina. Lakini anaishi Kigogo ndani huko. Ndani ndani Kigogo huko, lakini unamwona anashinda Masaki. Wapo watu anakwambia mimi maisha mazuri, anapiga picha kule nyumba za watu, kwambia mimi hapa ndo nyumbani. Tamaa. Tuepuke tamaa. Kila kitu, yani hakuna, yani kwenye maisha hakuna neno bahati mbaya. Hata ulipo familia uliozaliwa ni sahihi kwako. Yaani sio kusema mimi nilizaliwa familia yani familia yetu sisi hatuna kitu. Hiyo familia ndio sahihi sasa kwako kuliko familia unaitamani kwenda. Kwa sababu na wenyewe ni familia hiyo wanatamani kuja kwenye familia ya kwako. Yaani ulipozaliwa wewe ndio sahihi. Yaani Mungu hakuwahi kukosea kwenye maisha, hakuna neno bahati mbaya. Mimi nasema hakuna neno bahati mbaya. Ingawa wakati mwingine tunakuwa Mungu ameshasema na sisi, lakini tunakuwa wakaidi na tunakuja kuziita bahati mbaya, lakini kunakuwa kuna mlango wa pili wa kutokea. Na ndio maana tunasema hakuna bahati mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hakuna bahati mbaya. Wala mama anaangalia, vipi yule mwenzio yule bahati mbaya? Bwana Yesu asifiwe. Tunasema hakuna bahati mbaya, anaambia vipi mwenzio yule bahati mbaya? Warumi sura ya 6. Au nishaisoma hiyo? Warumi sura ya 9 mstari wa 19 na 20. Warumi sura ya 6 mstari wa 19 na 20. Nasema kwa jinsi ya kibinadamu kwa sababu ya udhaifu wa miili yenu. Kwa kuwa kama mlivyo vitoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu au na uasi mpate kuasi, hivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Kama mnavyoweza kuwekeza nguvu zenu kwenye hayo betting, kwenye uko. Yaani unajua kuna wakati mwingine ukimwambia mtu Njoo kanisani, unakuta unamwombea mtu anambia njoo kanisani kwa ajili ya maombi. Mgonjwa hawezi kuja, ana hali mbaya. Ila ukimwambia kwa mganga spidi, ampeleke yani sasa hivi naomba atolewe. Lakini mpelekeni huyu kanisani akaombewe. Watu mgonjwa hajisikii vizuri, ana hali mbaya. Hawezi kunyanyuka, hawezi kutembea. Si ndio Mamore? Hawezi kunyanyuka, hawezi kutembea. Mgonjwa. Lakini ingekuwa ni kwa mganga ni spidi, ungesema apelekwe hata leo. Shida ipo wapi? Ile nguvu ambayo mnaiwekeza kupeleka huko kwao, iwekeni huku basi. Mbona mjawahi kuwekeza huku? Ama huku Mungu afanyi? Ila pakishindikana kule mnakuja huku. Bwana Yesu asifiwe. Ile nguvu mnaitumia kule ndio nazungumza. Mnapotoa miili yenu kule mnachanjwa zile chale chwa chwa. Hivyo hivyo itoe mwili wako pia kwa Mungu. Wakati unamtafuta utoe vile vile. Ikiwa kule mnaweza mnatoa sadaka ya ng'ombe, mnatoa kule ng'ombe milioni 2, milioni 3, toa hivyo hivyo kwa Mungu. Peleka pale laki, laki 8, milioni, milioni hata zaidi. Kama kule ukiambiwa ng'ombe unapeleka, mbona uje kuleta ng'ombe madhabahuni? Kaambia mtumishi, nimetoa sadaka malimbuko. Nimeleta malimbuko yangu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mganga ungeambiwa unapeleka. Ndipo anasema kama mlivyotoa viungo vyenu vitumiwe na uchafu na uasi mpate kuasi, hivyo hivyo sasa vitoeni viungo vyenu vitumiwe na haki mpate kutakaswa. Vitumie basi kwa haki. Mnautega pale mkono chwa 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 chwa. Ila mkono kiamba nyosha mkono tu juu hivi uombe, oh, umechoka. Njaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kule kwa mtaalamu hujawahi kulalamika njaa. Upo lazima kukaa pale mpaka jioni. Tubadilike. Ile nguvu ambayo mnaitumia kwenye mambo yasiyofaa iwekezeni kwa Mungu na tuache hivyo vya kidunia. Luka 12 mstari wa kwanza hadi wa 12. Tunamalizia malizia. Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli Bwana Yesu ni mwema sana. Roho yake Mtakatifu ni mwema sana. Katika hichi ambacho wakati Mungu anipa neno hili, yani kuta anashangaa tu kuna vitu, mstari huu unakuja, mstari huu unakuja. Yani mpaka hata yani unakuja, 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 kuna hili, kuna hili, kuna hili. Yani inaonekana kuna shida kubwa leo. Watu tumekuwa na tamaa. Tamaa. Yule Frank kavaa suti pale kali na mimi nataka kama ile. Kumbe Frank ashajinyima huko siku 3, 4, 5 huko. Hamna kula wala nini. Wewe unaona unataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa. Angalia ulicho nacho. Vyote hivi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hizi kama ningekuwa sasa nivae sikukuu. Kama kwa sina kwa babangu, nitavivaa kwa babangu pale madhabahuni. Sasa tuza ndani uvae na nini? Sasa nitazivaa kwa babangu madhabahuni. Kama ninavyoenda kuweza kwenye kuvaa kwenye sherehe, sio kwenye matukio. Mbona madhabahuni kwa babake kwa babangu sivai? Tavaa kwa babangu pale madhabahuni. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu, situnze ndani. Luka 12 mstari wa kwanza hadi wa 12. Jamani, ni neema. Ukipata nafasi ya kusikia neno la Mungu hili ni neema. Ni Roho wa Mungu anazungumza na sisi leo, Wana GOMBO MARANATHA, kwa habari ya tamaa. Tutoke kwenye hiki kitu kinaitwa tamaa. Tutafute uso wa Mungu kama tunavyoweza kupambania masuala mengine. Kwa Mungu tufanye hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huo makutano walipokutana elfu elfu hata wakakanyagana, walianza kuwaambia wanafunzi wake, kwanza jilindeni na chachu ya Mafarisayo ambaye ni unafiki. Hii ilikuwa chachu ya Mafarisayo.
Lakini leo bado kuna issue mpaka kanisani, unafiki. Lakini hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Basi yoyote mliyoyasema gizani yatasikiwa mwangani, na mliyonena sikioni mwa mtu katika nyumba ya ndani yatahubiriwa juu ya dari. Nami nawaambia ninyi rafiki zangu, msiwaogope hao wauao mwili, kisha baada ya hayo hawana wawezalo kutenda zaidi. Lakini nitawaonya mtakayemwogopa, mwogopeni yule ambaye akiisha kumua mtu na uwezo wa kumtupa katika jehanamu. Naam, nawaambia mwogopeni huyo, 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 huyo ndo kumwogopa, huyo ndo kumwogopa, huyo ndo kumwogopa, mwenye uwezo wa kutupa kwenye jehanamu. Nyie mnaogopa mchawi, mwabudu sanamu, mnaogopa mganga. Mimi nalala. Bwana Yesu asifiwe. Usimuogope mtu ambaye anaweza kwa mwili tu. Muogope yule ambaye anaweza kutupa jehanamu. Ukiwa na hofu ya tamaa iishi ndani yako, wewe ni wakule tu. Bwana Yesu asifiwe. Kiishi kwenye hiyo, wewe ni wakule tu. Vijana wengi tumepotea hiyo tamaa. Sio mbaya kuifanya vitu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini sio kwa ajili yako, kwa ajili ya tamaa zako. Mwogopeni yule ambaye anaweza kukutupa jehanamu, muogope sana. Na ndio maana mimi ndoto naogopa, nasema Mungu unastahili wewe. Mungu anaweza kufanya. Hata ikiwezekana kwa machozi, unaambia Mungu hakika unastahili. Mathayo 12 mstari wa 16. Bwana Yesu asifiwe. Taisoma hiyo. Neno la Mungu linasema kwenye Mathayo 24:13, mwenye kuvumilia, bali mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Jamani, kuvumilia ndiyo tatizo. Aita, kuvumilia ndiyo tatizo. Bali mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Andika Mathayo 24:13, atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kuvumilia kwako, unawezaje kuvumilia? Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 22 mstari wa 16. Sorry, unaweza ku clean hapo. Mathayo 22 mstari wa 16. Mathayo 22 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi, wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe yu mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu. Basi utuambie, waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sio? Lakini Yesu akaufahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Nionyeshe fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Dinari ni kama sarafu hivi. Akawaambia, ni ya nani? Ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliiambiaje ile dinari, ile sarafu? Bwana Yesu asifiwe. Hatuna Biblia. Yesu aliiambiaje ile sarafu? Ni ya nani? Kuna neno hapo. Ni nani? Bado kuna neno hapa. Ni nani pale kuna kitu kimetajwa. Akasema hii ni ya nani? Ni nini? Ni nini? Sanamu. Sasa ile ni nini? Ni fedha. Unaambiwa ni ya nani sanamu? Ila tunaabudu ile fedha. Bwana Yesu asifiwe. Ni ya nani?
Sanamu hii, sanamu. Ila sisi tunaiabudu hiyo, maana yake tunaiona iko kipaumbele zaidi kuliko Mungu. Na ndio maana watu wengi leo wapo manyumbani wametulia. Wengine wameenda makazini. Jumapili siku ya kumtafuta Bwana. Wengine wameenda makazini wanatafuta hela, wanatafuta sanamu. Ndio Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Sanamu. Lakini Yesu akafahamu uovu wao, akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. Waliposikia walistajabu, wakamwacha wakaenda zao. Kesi kilio kubwa hapa sio fedha. Nilichokuwa nataka kuzungumzia sanamu ambayo ilikuwa inazungumzwa hapa ndio hiyo fedha ambayo hiyo imetengeneza tamaa. Tamaa kwa kuiona fedha ni kitu. Kristo anasema sanamu. Na sisi watu ambao tumekuwa tunabidi tuige mfano wa namna ambavyo Kristo anavyoishi. Hii sanamu ni ya nani? Sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Hii sanamu ni ya nani? Tunakimbilia huko. Tamaa tu, tamaa, tamaa ndizo ambazo tunazo. Mnalala. Bwana Yesu asifiwe. Inawapita. Yaani kuna unaje na kupita hiyo. Tumalizie na Yoeli. Yoeli sura ya 2 mstari wa 13. Anasemaje? Lalueni, lalueni mioyo yenu na mavazi yenu mkamrudie Bwana. Lalueni mioyo yenu na mavazi yenu mkamrudie Bwana. Twende tukamrudie Bwana. Twende tukamrudie Bwana. Tulalie mavazi yetu kwenye mioyo yetu tukamrudie Bwana. Twende tukamrudie Bwana. Kuna namna ambavyo kuna vitu vingi sana ambavyo tumevipa kipaumbele kuliko Kristo, ambavyo ni sanamu. Kuna namna ambavyo kanisa leo tumekuwa watu wa fedha zaidi. Tuweze kuandaa hapa ibada Jumatano, watu tupo busy na shughuli. Ijumaa tupo busy na shughuli. Jumapili tupo busy na shughuli. Kuna kitu ambacho tumekipa kipaumbele kuliko Kristo. Tamaa. Hatutosheki. Bwana Yesu asifiwe. Twende tukamrudie Bwana. Kwanza kwa maombi ya toba. Tupe Bwana, kuna namna ambavyo tulivipa vitu vya dunia kipaumbele kuliko wewe Kristo. Tutakapoomba hapa, nategemea kuna mabadiliko kati yetu. Si tutegemee Mungu alete mabadiliko ndani yako, kuwe na mabadiliko. Ukishatambua huyu Kristo anafanyaje kazi ndani yako, umepona. Kuna watu ambao tukishafanya maombi hapa, anasubiri tumeishi maombi saizi mpaka apigiwe simu, mpaka atafutwe. Ndani yako kuwe kuna hiyo kiu. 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 Kwani alimwambia Yesu yule Msamaria? Alimwambia yale maji ambayo nitakupa mimi hautasikia tena kiu. Sasa sisi tushapewa maji, bado tuna kiu ya nini? Tunahangaika na vitu vingine, tunahangaika na vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Twende mbele za Mungu tuombe kwa ajili ya toba kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo Hivi vyote ali Mungu atuepushie kwa habari ya tamaa. Tamaa. Hakuna kitu kinachoumiza nafsi au miili au muda mwingine kukatisha moyo watumishi kama unakuta ibada za Jumatano watu hawapo, ibada za mikesha watu hawapo, hata mmoja basi ambaye anaweza kuja hapa kwenye ibada. Lakini upo wapi? Nipo ofisini muda wa ibada. Ni kweli tunapambana kwa ajili ya kutafuta chakula kwa ajili ya familia na watu wengine, lakini asilimia kubwa tupo kwenye hilo. Hata leo mnajionea, hata leo mnajionea. Ukijiuliza mtu yupo wapi, unakuta yupo kwenye shughuli zake, kwenye biashara zake. Na kuna wengine hata hawana shughuli leo Jumapili, wamepumzika tu nyumbani. Lakini ingekuwa ni kazi fulani ya fedha, ngamba njoo kuna kazi huku, kuna kiasi kidogo cha pesa utapata, ipo spidi kuja. Lakini ukishasikia ni ibada, naona ibada bwana, mimi najua naingiza hela pale. Tunapita humo. Tutaki tena ibada, hatutaki tena kuja, hatutaki kuambiwa ukweli, hatutaki kubadilika. Tumekuwa ni watu wa tamaa sana. Tumekuwa watu wa kupenda usingizi, kupenda kazi za dunia zaidi kuliko Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Simama. Naomba wakati huu usimame kwanza umtafakari huyu Mungu, ukuu wake, uweza wake, mahali alipokutoa wewe mpaka ukamjua, vitu alivyokubarikia ni yeye. Wewe ndani yako tamaa yako ni kwa nani? Ni juu ya vitu alivyokubarikia au ni juu yake? Wewe ndani yako umemwomba Mungu akupe mume, amekupa. Omba Mungu akupe mali, amekupa. Omba Mungu akupe nyumba, ameshakupa. Tamaa yako zaidi ni kwa nani? Kwenye hivyo vitu ama ni kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba dakika moja, hebu mtafakari. Ili tukienda kwenye toba hiyo imanishwe. Na naomba tukapoomba toba, hakikisha uanze mabadiliko hasa ndani yako wewe mwenyewe. Ukishabadilika ndani yako, ukajua kwamba hii fedha ni sanamu, ninaabudia sanamu, sio Mungu, utakuwa umepona kwenye hilo. Bwana Yesu asifiwe. Mama mtumishi, tuende na tenzi wakati ambao watu wanatafakari. Tafuta tenzi hapo.
Taimba tenzi 59, Bwana apeleleze ndani yetu. Taimba tenzi namba 59 sura ya 6 mstari ule wa 9 na wa 10 ule. Nakumbuka siku moja Roho Mtakatifu aliniambia, hebu angalia, anasema shina moja la mabaya ya kila namna. Yaani shina moja la mabaya ni kupenda fedha, yaani shina. Akaniambia nichole hilo shina, nikalichora lile shina. Yaani kama vile mti shina lake, alafu linavyotoa matawi. Yaani fedha ndio inayosababisha uharibifu wa kila namna. Yaani mtu mpaka anaamua kwenda Freemason, mtu anaamua kuwa mtume na nabii wa uongo, anajua kabisa kwamba anaenda kuzimu na anawapeleka na watu kuzimu. Mtu anaamua kutoa baba yake, toa watoto wake, fanye hivi. Mtu anaamua kwenda kuzini kama mbwa anafanya. Mtu anaamua kujibadilisha kama hivi sasa hivi kuwa mwanamke, kuwa yaani vyote shina lake, yaani shina lake ni fedha. Ni fedha. Kwa hiyo ukiangalia fedha hiyo ukianza kuitengenezea matawi humo, yaani tabia zote unazoona hapa mtu mpaka anaamua kufanya hivi, kufanya hivi. Issue ni fedha, naitaka fedha. Kwa ajili ya hiyo fedha yuko tayari kufanya chochote. Yuko tayari hata kumkana hiyo Yesu. Hata Yesu pia aliuzwa kwa ajili ya hiyo fedha. Kwa hiyo Bwana apeleleze ndani yetu. Kuna nia ya Kristo, kuna nia ya nini? Tamaa yetu nini? Mwingine umaarufu. Mimi na ndugu yangu alikuwa ananiambia hapa kikubwa hapa mjini, tafuta kwanza kuwa na jina. Kwa hiyo fanya chochote. Sasa ninamsikia na huyu anaposema kwamba Mtu yuko atatoka huko Swahilini ataenda huko Masaki, ataenda wapi? Ajitoe hivyo. Yaani kwamba vitu kama hivyo. Kwa hiyo yeye akana hangaika na kufanya hivi na hivi. Lakini ninavyokuambia hivi mpaka leo bado hana hata kiwanja. Alishakuwa na jina, alishakuwa na nini, lakini hana hata kiwanja. Tofauti na sisi wengine ambao tumemtafuta Yesu, kwa sababu Yesu ndiye aliyeandaa maisha before. Kwa sababu wakati anaumba, aliumba kwanza vyote, ndipo akaniumba mimi nimiliki hivyo vitu. Kwa hiyo kwa kumpata Yesu nimepata vyote. Peleleza ndani yangu kuna nia ipi? Peleleza ndani yangu iwe safi, iwe safi nia kwangu kama kwako Mungu, idhihiri, idhihiri pia, idhihiri, idhihiri pia kwangu kama kwako Mungu, idhihiri, idhihiri pia. Peleleza moyo wangu, unifunulie yaliyomo, yaliyomo ndani yangu, nami niyajue, nami niyajue yaliyomo ndani yangu, nami niyajue. Kwanza washa zako dhambi, kumefunga giza, nijue ambavyo dhambi ni la kuchukiza, ni la kuchukiza, nijue ambavyo dhambi ni la kuchukiza. Peleleza na mawazo ni mbegu za mambo, asili ya machukizo, maumbo umbo, maumbo umbo, asili ya machukizo, maumbo umbo, zidi kuyapeleleza katikati yangu, hata wishe nifundisha. Udhaifu wangu, udhaifu wangu.
Nilivyoelewa somo la leo kwamba utakapokuwa tu na tamaa tayari umefanya dhambi. Kwa hiyo nimeelewa kwamba hatutakiwi kuwakia tamaa vitu vyovyote vile. Tuvumilie, tuone tu kwamba vitupite, sio kuviwakia tamaa na kutamani na sisi wenyewe kuvitumia. Maana utakuta shuleni mtu akija na kitu fulani, basi na mwingine akikiona hicho hicho na yeye mwenyewe anatamani awe nacho. Akiona kitu fulani na yeye mwenyewe atatamani. Lakini kwa somo la leo lilivyoelezewa, nimeelewa kwamba yani hatutakiwi kuwa na tamaa, hatutakiwi kutamani vitu vyovyote, kwa sababu tamaa ni mlango wa dhambi na dhambi inapeleka watu jehanamu. Tunatakiwa tusitamani vitu vya dunia ambavyo vitatupeleka jehanamu. Tunatakiwa tutamani kumjua Mungu zaidi na kutamani kuyatimiza mapenzi yake. Na kwa sababu pia tunatakiwa tumuogope Mungu na vyote vile ambavyo Mungu anataka tuvifanye, tuvifanye kweli.
na sio kuwakia tamaa vitu vya duniani, kwa sababu yeye Mungu ndiye ambaye anaweza akapeleka watu wengine jehanamu kwa kutenda dhambi na wengine wakaenda mbinguni kwa kufanya yaliyo mema mbele za Mungu. Utakapokuwa na tamaa utaenda jehanamu, na Mungu ndiye atakayekupeleka jehanamu, kwa sababu ndio ilivyo kwamba utakapotamani kitu ni dhambi na hutakiwi kutamani. Nashukuru sana kwa somo la leo. Amina. Karibu mwingine. Umeelewa nini? Umeota nini? Shuhudia.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi pale ofisini ndo napataga changamoto kwa wanafunzi, maana amenikumbusha. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wazazi wakifika pale wanachanganyikiwa. Wanafunzi kweli kwa kawaida huwa wanaigana na tamaa zimewakamata. Na kwa habari ya kuhudumiwa macho, zile miwani ziko za fashion kama zilivyo simu. Kwa hiyo unaweza kununua miwani, mfano kama kwangu zinaanzia 20,000. Lakini wacha nikwambie ziko miwani mpaka za 500,000. Amina. Ya, kwa hiyo utakuta mtoto kamkomalia mamake au mzazi wake kwa sababu ya rafiki zake au wanafunzi wenzake. Zile miwani unazovaa. Anaweza kaja siku ya kwanza kaiona, kaambiwa, kapimwa, kakuta shida yake, kaambiwa miwani hii hapa, akachukua vizuri tu, akaenda nayo. Akifika shuleni anakutana sasa na sample za miwani, ndipo anapojua sasa kuna kuchanganua kwamba hii kumbe nilionayo sio classic, ila hii hapa ndo classic. Ile miwani kuna wengine wanaivunja. I'm telling you. Anaivunja. Anamrudishia mzazi, anamwambia kwamba hii miwani imevunjika. Mwingine anaificha, anamwambia imepotea. Mwingine anaiporoposoa ile frame. Mwingine anaifanyia hivi, anaikanyaga kabisa. Na mimi nikiziangalia najua tu hapo imevunja, au nambana mtoto pembeni namwambia nikwambie ukweli kwamba hii umeivunja. Na wengi nawaambia pia wazazi wake, nawaambia hivi, sikia, wakati mzazi anapong'ang'ania, hapana sina hela chukua. Huwa nawaambia ukweli. Nikwambie kitu kwamba mtoto wako hapo alipo, hasa wakishafika level ya sekondari, bora hata shule ya msingi, na hasa kuanzia form 2. Namwambia mzazi, sikia, kuliko ununue alafu mtoto asivae au kaivunje huko, basi bora uache. Lakini kama ukiweza, mnunulie kile anachokipenda ili apone pia, kwa sababu utaingia gharama bure na bado hataitumia. Haleluya. Hivi ninavyosema, hata jana tu kuna mwingine alikuja nyumbani, mzazi analia hana nini na nini, lakini alipokuja mara ya kwanza alipewa miwani na akaenda kaivaa vizuri. Anamwambia mama, naenda kufanya mtihani wa form 2 na hapa mama hana hela. Kwa hiyo alikuja nyumbani waniombe angalau tu hata niwaombe ofisini, mwenyewe sijaenda, niwaombe ofisini wafanyeje? Wapewe ile miwani, wataleta kidogo kidogo. Haleluya. Kwa hiyo hapa binti kanikumbusha kwa habari ya wanafunzi. Wanafunzi ndio shida kubwa. Anakuja mwenzake na simu, atataka amuoneshe na simu. Mwenzake anamsikia anaenda club na yeye atataka aone club kukoje. Tumeenda beach na yeye atataka hivyo. Tunaishi Masaki na yeye atadanganya tunaishi Masaki. Ni mambo ya wanafunzi kweli kweli. Yaani ni kwa wanafunzi kwa kweli ni changamoto, na Mungu asaidie, tuwaombee sana. Amina. Lakini mimi nilikuwa nataka nishukuru tu Mungu kwa ajili ya neno, na kwa sababu limekuja kwa wakati na Mungu ametusaidia hivyo. Kwa sababu hiyo, kadri tutakavyokuwa tunaendelea kumwomba Mungu kutuondolea, kwa sababu kama ile tenzi namba 59 anasema peleleza ndani yangu iwe ile nia. Na anasema kwenye ile waraka wa kwanza Yohana kule sura ya 2 anasema dunia inapita na tamaa zake. Yaani kuzimu kila siku inatengeneza fashion, akijua kwamba toka kwenye bustani ya Eden ile Mwanzo 3:6 mwanamke alipoona akatamani, alitamanishwa kwanza. Lile tunda lilikopo siku zote, haikuwa hata na shida. Ishu kwamba shetani alichofanya alilitengenezea tu tamaa, akaliwekea vitu, alafu na yule akamwekea macho ya tamaa. Kwa hiyo kuyaombea sana pia macho. Kuyaombea sana yale macho ili yaone kama Mungu anavyotaka tuone. La sivyo shetani pia huwa anayaweka tamaa, alafu na pia anavyovileta vinawekewa tamaa ili pia na wewe ukiviona utamani, na ndivyo hivyo tunahukumiwa. Lakini anasema dunia inapita na tamaa zake, ila yule anayefanya mapenzi ya Mungu anadumu milele. Amen. Kwa tuombe kuondolewa tamaa ambazo shetani wanazipanda. Yaani huwa anatuma hizo roho, na tukiondolewa hivyo alafu tutaishi. Nakumbuka siku moja nilikuwa na, kabla hii ya kuambiwa mambo ya kuvaa hivi, nilikuwa nikipita naenda ofisini.
Yaani muda wote macho yangu ni kwenye maduka tu. Ikafika mahali nikagundua hapana, kuna kitu kinaendelea ndani yangu sio. Yaani lile gauni, lile pale, lile yaani unajikuta hivyo. Kuna mtu mmoja siku moja wiki iliyopita nilimwambia hapo ulipo hata ukiona mtu anapita kule unatamani tu angekuwa anakatiza anaingia kwako. Nikamwambia ninachoona ndani yako tayari adui kashakupandia hiyo roho, kakufukuzia wateja, alafu ndani yako akakuwekea roho ya utumwa. Kiasi kwamba ukiona anakatiza kule, yani wewe unahisi tu natamani yani huyu ndo angekuwa anaingia hapa. Na wengine ni wasichana, anatamani tu yule mwanamume anayekuja angemwita yeye, dada vipi, dada vipi, eh? Unajua natamani kuoa. Yani ile, yani shetani akishaiondoa kile kitu alafu anakupandia hiyo tamaa sasa. Yaani kitu cha kwanza anakunyang'anya, alafu ndo anakupandia hiyo. Alafu wewe ili uhesabiwe dhambi, yani uhukumiwe dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona hiyo roho inaanza kukutesa hivyo, ujue tayari kile kitu kashakiondoa na shetani sasa anakuwekea ili wewe sasa utende dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo shetani alivyo, ndivyo shetani alivyo. Akishakiondoa kile kitu ndipo anakutamanisha nacho. Unatamani kile ambacho tayari hakipo kwa wakati huo. Kwa hiyo tunatakiwa tuingie kwenye toba na tukiombe kile kitu kirudi, alafu tupige ile roho ya tamaa. Tupige ile roho ya tamaa, tuombe Mungu anaturejeshia vile vitu vile ni vya kwetu. Ila adui anaviiba, akishaviiba kama ni mtu alikuwa anatakiwa kuwa kwenye ndoa, anamuibia ile ndoa alafu anamwekea hivyo, na unamuona mtu anapagawa akiona tu mwanamume au akiona tu nini au akiona tu gari, akiona hivi na hivi, vitu kama hivyo, ujue tayari adui kashaviiba. Mungu atusaidie sana. Amen.